Wewe changamoto kidogo umeenda kwa mpango ya kando.
A small challenge, you go to infidelity.
Mungu haonekani kwa watu kama hao.
God cannot show himself to such people.
Miaka 25.
For 25 years.
Miaka 25 wako Canada
25 years. They are in Canada
na mzee wake.
with her husband.
Watoto wamekuwa hata miaka 28.
The children are grown-ups, 28 years old.
Bado wazaliwe sasa wa miaka mingapi? Miaka 28 na mdogo wake yuko azaliwe yuko mwezi mmoja.
28. Now another child will be born 1 month and say that this is my sibling.
Aseme huyu ndiye mdogo wangu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa Mungu wa Haleluya.
God of. God of. Hallelujah.
Anasema nilivumilia mimi, sikuenda huku na huku na huku na huku.
He says, I persevered. I did not move around here and there.
Nikasema kama ni wangu atarudi.
I said, if he's mine, he'll come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaregeshwa.
He went back.
Akaregeshwa, leo wako Canada.
Today they are in Canada.
Mungu wetu.
Our God.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Wewe changamoto kidogo unasema ni mke gani huyu?
A small challenge, you say, which wife is this?
Ni mume gani huyu?
Which kind of husband is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Naonekana mimi nilifanya haraka mimi.
It seems I was in a haste.
Sasa huna kumngojea Bwana.
Now, you cannot wait on the Lord.
Huna kumsubiri yeye.
You are not patient.
Umetoa leo zaka, wataka baraka tayari kesho zije.
You give and tithe today. You want blessings immediately to come tomorrow.
Na shetani akikuona wewe watumika na umelenga nataka nione wokovu pale, kwa kuku zangu zisife, kwa mifugo yangu isife kuku.
And when the devil sees that you are serving and you are targeting to see salvation here, my flock not to die, my chicken.
Yaani watoa lakini
I mean, you are giving,
wataka wokovu mahali fulani,
but you have a target, you are targeting salvation somewhere.
ndio hautatimia basi.
That's when it will not come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona pepo anazua changamoto nyingi.
You see the devil bringing so many challenges.
Tolea Mungu, maana Mungu alisema tumtolee yeye zaka na shukurani, sadaka na tujenge makanisa.
Give to God, because God said that we offer to him tithe and thanksgiving, alms, and we build churches.
Wokovu utakujeje?
How salvation will come, in which area he will save you.
Atakuokoa wapi? Wewe muombe Mungu, mimi naomba uniokoe na shida ile, ubariki kazi yangu hii, lakini usitegemee kule kutoa kwako na umelenga nataka niokoe hapa, nione hapa nimeongezwa mshahara, na usipoongezwa,
You just pray to God. I'm praying that you save me from this problem and bless this work. But don't depend on your giving and you are targeting that he should save me in this area. I see a salary increment. If it's not increased,
amen, tutamtumikia Mungu, maana ni haki yake.
amen. We serve God because it's his right.
Ni Mungu alisema tumtolee Mungu zaka.
It's God who said that we offer tithe to God.
Ataleta wokovu kwa njia gani? Yeye anajua.
In which way he will bring salvation, he knows.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mnaingia majaribuni,
That's why many have gotten to temptations.
maana mnamuhonga Mungu.
Because you bribe God.
Haleluya.
Hallelujah.
Vyote ni vyake.
They all belong to him.
Fedha na dhahabu ni mali yake.
Silver and gold is his property.
Wewe ndiwe unanipa na Bwana amechukua.
You are the one who has given me, and Lord, you've taken.
Kwa vitu vyako tumekutumikia.
Now, with my property I've served you.
Daudi akahubiria watu wamtolee Mungu kwa kujenga kanisa.
David preached to people to offer to God by building churches.
Akaomba hivi Daudi, mimi ni nani Bwana Mungu wa baba zetu?
He prayed this way. Who am I, Lord God of our fathers?
Kwa vitu vyako tumekutolea wewe, dhahabu, fedha na kila kitu.
With your wealth we've offered back to you silver, gold, everything.
Utukuzwe wewe Mungu uliye juu.
Be glorified, Lord.
Amen.
Amen.
Utukuzwe wewe Mungu uliye juu, umpaye mwanadamu ukwasi.
Be glorified, Lord, in heaven. You who gives wealth to human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni nani na watu wangu ni akina nani hata tukutumikie namna hii?
Who am I? And who are my people that we even serve you this way?
Wazidishie Bwana watu wako moyo huu.
Increase this heart in your people.
Tuzidishie Bwana moyo huu.
Increase this heart in your people.
Hakuomba kwa utumishi huu uwaponye pale, uwabariki pale.
He did not pray that by this servitude, heal them in this area, bless them in this area.
Yeye ni wa baraka yeye.
He is of blessings.
Letu sisi ni kutii amri yake.
Ours is to obey his commands.
Haleluya.